Familia ya mzee Carrera inafahamika kote nchini Italy kwa kumiliki racetrack ya mbio za pikipiki. Kwa karne sasa, familia hiyo imekuza vijana waliolelewa katika mazingira ya kuresi pikipiki hata kutengeneza rekodi kubwa kabisa za dunia. Hata ukiingia kwenye garage ya mzee Daniel Carrera, zipo pikipiki hadi za miaka mingi iliyopita kama kumbukumbu tu. Ila janga linaikuta familia, kwani Michael mtoto wa Daniel hawezi tembeza pikipiki kama wazee wake. Kwa hiyo hata katika race hupitwa na washindani wengine, alafu mtoto anaweza kuimudu pikipiki vizuri uwanjani. Solie yeye hawezi kuendesha, anasimama tu kama mechanic wa pikipiki anazoziendesha kakake, yani Michael. Sababu ya kufeli huko kwa Michael, wadhamini wanaamua kujitoa katika kudhamini uwanja wa mbio wa Carrera pamoja na kumdhamini mtoto wa legend, yani Michael Carrera. Sasa kujitoa huku kwa wadhamini kunafanya familia iingie katika deni kubwa, kwani kuendesha uwanja, kupata vibali vya kufanya race huwa na gharama kubwa sana bila ya mdhamini kuwepo. Hivyo fadha yake Michael, yani Daniel, akaanza kuweka pressure kwa mtoto wake, anamlaumu kwa kila kitu kwa sababu kutokufaulu kwake ndo sababu ya masponsa kujiondoa katika mikataba. Siku moja wakiwa mezani, mzee Daniel, watoto wake Michael na Solie na anti yao, sababu mama yao tayari ameshatangulia mbele za haki kwa ugonjwa wa saratani aliyopata miezi kadhaa iliyopita. Mzee anataka kusema yaliyoko moyoni lakini anasita. Ndo Auntie Helena sasa anamwambia kwamba wana deni la euro 150,000 na mzee wao pamoja na yeye wanawaza kuuza zile pikipiki walizonazo ili walipe deni hilo ambalo wanadaiwa. Solie na Michael wanagoma kukubaliana na wazo hilo wakidai mali hizo zimekuwepo enzi na enzi, alafu mbona hawakusema mapema? Ugomvi huo unafanya hadi wapishane kauli hapo mezani. Muda huo huo Michael anatumiwa text na jamaa yake anaitwa Yasin, anamwambia kuna mishe ya kutesti bike atalipa euro 3,000. Akaamua kwenda kupiga hiyo kazi, lakini dada yake hawezi mruhusu atoke peke yake, so anatoka naye, alafu wako na bike moja wapo katika gari yao. Wakafika nao mpaka pale ambako Michael alipewa location. Kufika pale, Solie anauliza racetrack ziko wapi za kutest hiyo bike, mbona hazionekani? Mmiliki wa sehemu hiyo anaitwa Elyas anamwambia ziko ndani. Kumbe wao hawafanyi mbio za pikipiki kama jinsi ambavyo Michael na Solie wanafanya. Sema Elyas yeye ni mtu wa kupull heist kwa watu wenye hela, kwa hiyo anataka kutest bike walizofanyia marekebisho kama kweli zina uwezo ambao anautaka yeye. Mtu wake yani Yasin hawezi fanya sababu aliumia na pikipiki siku chache zilizopita akiwa anaiba na hakuna anayejua hapo ofisini. Michael akaitest, sema Solie akaikosoa vitu vingi kabla hata haijatoka. Alipomaliza kutest, Michael naye akasema yale yale kama aliyosema Solie. Kwa hiyo Elyas akaanza kumuelewa na Solie akanuia kwamba akimpata huyo msista basi misheni yake itakuwa mia mia. Ghafla polisi wanatokea, Inspector Delvo anashuka anamtafuta jamaa anaitwa Yasini. Yasini akachukua pikipiki ya kina Carrera na kusepa chap chap. Solie na Michael wanajilaumu sana, mambo gani haya? Jamaa anachukua bike bila kuomba, mbona upuzi huu? Na bado juu ya hapo akapata nayo ajali, polisi wakabidi waibebe iwe kama ushahidi katika kesi yao. Nyuma huku wanaulizana vipi tena, mbona Yasini anachukuliwa na hakuna anayeelewa kwa nini. Yasin akiwa jela anahimiza kwamba hawezi kuongea mpaka pale ambako lawyer wake atakuja. Kwa hiyo hakusema lolote. Delvo akapata wazo, akamtafuta mtu haeleweki, alafu akamwambia apretend kwamba yeye ni mwizi ili kwamba wakimtoa Yasin wakija naye nje, mfano kama wanataka kuondoka naye alete vurugu ili wamwache Yasin, Yasin atapata upenyo wa kusepa. Mpango ukafanikiwa, jamaa akasepa akaenda mafichoni. Siku inayofuata Inspector Delvo akafika nyumbani kwa Daniel, sababu pikipiki walipoiangalia plate number ikagundulika ni ya bike legend Daniel Carrera. Ofisa kufika pale kukagua, jamaa akamhakikishia kabisa kwamba watoto wake hawawezi fanya kitu kama hiyo, ama watoto wake sio wa tabia hizo, kwa sababu hata hivyo wao wana hela, kwa nini waanze kuiba vitu vya watu? Inspector akaondoka, Daniel akawaita watoto wake, gomba sana juu ya tabia yao. Wakamwambia baba, sisi tulitaka kukusaidia tu. Mzee anamwambia sawa, naelewa, lakini kwa hili hapa naomba mniache tu, sawa? Watoto wanamwambia sawa. Muda huo Solie alikuwa amepata dili la kufanya kazi kwa Elyas, akaamua kulikubali sababu mpunga ulikuwa kipengele kwake. Ikabidi tu aende kufanya kazi kwa Elyas. Alimtaka ili atengeneze pikipiki zake. Wanachokifanya, wanachukua skuta alafu wana upgrade kuwa pikipiki za mbio. Kwa hiyo ukiona mtaani ni skuta ndio, tena unaweza idharau kabisa, lakini ikimwaga moto ni chombo ya fundi kabisa. Msista akasema yeye anataka euro 100,000. Jamaa sababu ameelewa kazi yake akakubali tu kwa lolote. Kwa hiyo mzee anagomba, lakini yeye ndo kwanza anamisha euro 100,000 mkononi. Next day Michael yuko amepoa, Yasini anamtumia text wakutane kwa Elyas, anaishi wa kumpanga. Kufika pale Elyas anamuuliza Michael, wewe unafanya nini hapa? Michael anamwambia jamaa Yasini kaniambia kwamba nije hapa. Anauliza naye anakuja kwani? Jamaa anajibu ndio anakuja hapa hapa. Punde Yasini akatokeza, wote wakavutwa ndani. Yasini anaulizwa katokaje faster hivyo wakati kakamatwa na polisi? Anamwambia story yake ya namna alivyotoroka. Jamaa anamwambia kwa hiyo unataka sisi tuamini kwamba ulikamatwa?
Alafu kafanikiwa kuwakimbia polisi. Jamaa anamjibu ndio. Mabishano kidogo, Elyas anamtia shaba ya Yasini mbele ya mfanyakazi wake, mbele ya Michael na Solie naye akaona sema alikuwa pembeni kidogo na jengo. Kilichofanya wakosane ni wazo la kwamba Yasini alimwalika Michael kwenye dili la wizi bila kuchonga na bosi mwenyewe. Alafu akaahidi kumpa €20,000 akifanikisha. Kwa hiyo baada ya Yasini kutiwa shaba, jamaa anamuuliza, na wewe unataka kufanya kazi ya wizi, unaiweza? Muda huo Michael ameshapagawa, akamshikisha bastola, amjaribu kama kweli anaweza kufanya chochote, lakini mwamba anatapika tu baada ya kuona damu ya Yasin. Solie anajaribu kumshika bro wake wa Sepe. Elyas anamwambia huna namna, nimeshapata fingerprint za dogo lako, kwa hiyo taka usitake utaendesha nawe pikipiki. Solie hapendi kuendesha pikipiki sababu aliwahi kufanya hivyo nyuma mamake alipofariki akiwa na msongo, ikapelekea apate ajali, kwa hiyo anaziogopa mpaka leo. Elyas anawaamuru atoke, maana polisi anajua watakuwa wanakuja muda wowote kama walimwachia Yasin hivi hivi tu. Anawaambia wa split, kila mtu aende sehemu ambako anaijua yeye, alafu atawatumia signal. Solie akaingia home kwao. Ikabidi kesho mapema aanze practice ya kuendesha pikipiki kwa sababu ya janga hilo ambalo dogo amewaingiza. Mzee alipoona akampongeza sana, akiwaza kwamba anafanya hayo mazoezi ili arudi kwenye yale ambayo alikuwa anafanya zamani. Siku chache baadaye wanatumiwa taarifa kwamba kuna tajiri anaitwa Mr. Mazet anaingia mjini kwa ajili ya mnada wa vitu. Kwa hiyo tutablock msafara wake, iba almasi, alafu tunakimbia. Masharti, mawasiliano yawe muda wote, kazi inafanywa na wote. Kama polisi wakichelewa basi wanaondoka pamoja, lakini wakiwakuta wanasambaratika kuwachanganya polisi. Huku polisi nao Delvo akawa anajiandaa kwa jambo hilo hilo, sababu matajiri wengi walikuwa na ratiba za kuingia mjini sababu ya mnada huo wa vitu vya thamani. Kwa hiyo akahakikisha ulinzi uko kila mahala. Katika yote bado wauni walifanikiwa kumuibia jamaa. Wakachelewa muda wa kuondoka sababu polisi waliwakuta. Delvo akiwa kwenye pikipiki akinuia kabisa kwamba atawafukuza, akamata angalau hata mmoja tu ili awe funzo kwa wengine. Akamfukuza Theo, mmoja wa madereva wa Elyas, akaishia kumwangusha. Theo akampa zile almasi Solie na kumwambia akimbie jamaa kadri awezavyo, kwa sababu kama wakiwa wote kwenye pikipiki moja basi tafanya waende slow sana. Solie anampa taarifa boss kwamba Theo yuko chini, afanye ustaarabu wa kumfuata wakutane walipoahidiana. Boss anamwambia shida yangu mimi ni almasi, hivyo hivyo vitu vingine atajua tu yeye mwenyewe. Ndio Solie akagundua kwamba kumbe jamaa ni mbinafsi. Akakumbuka pia na kitendo cha kumuua Yasin, ndo kabisa Solie akaanza kuwapigisha ruti polisi makusudi katika jiji ili bosi amuingize kwenye mtego ampoteze. Mtego ukakubali, bosi akaingilia mfukuzano na kutegua pikipiki ya Delvo, ngumi zikaanza, mwishowe Delvo akafunga pingu kwa Elyas na kwake ili kama akizidiwa akazima basi jamaa asiweze kukimbia. Solie alipofika kwao akamchana jamaa ukweli kuhusu tabia yake ya ubinafsi na kutupa funguo baharini. Mwaka mmoja baadaye Carrera Truck zinaendelea kufanya kazi kama kawaida. Michael na Solie na wengine wanakwenda kwenye race. Swali ni kwamba kati ya Solie na Michael ni nani hasa atashinda, ukizingatia kwamba baba ameshasema kwamba Solie ndio mwendeshaji mzuri. GT Max inaitwa. Big shout out kwa Netflix wanaosimama kama wasambazaji wa kazi hii. Mimi naitwa Winani, hii ni Winani Brand. Make sure kwamba umesha subscribe wewe wa kwanza kupata notifications za filamu kila zinapotumwa. Asante.